Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuhusu Zari the Boss Lady akiwa na mme wake Shakibu, mfanyabiashara maarufu Afrika Mashariki na bebe mama wa Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ametua nchini Tanzania akiwa na mme wake Shakibu. Zari kwa mara nyingine ametua nchini Tanzania, amekanyaga ardhi ya Tanzania akiwa na mme wake Shakibu, jambo ambalo mashabiki zake wa hapa Tanzania wameendelea kumpongeza na kuizungumzia kweli kweli. Moja kati ya video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena akiwa na mume wake Shakibu ni video hii hapa.
Kwa tunaangalia hapo mapokezi ya watu wa kike ambao watapokea.
Lucy. Hey, mambo, niambie.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video hiyo, video ambayo inamwonyesha Zari the Boss Lady akikanyaga ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine usiku wa kuamkia leo. Ilikuwa ni majira kama ya saa 5 saa 6 hivi kama sikosei. Zari the Boss Lady aliweza kuwasili airport ya Dar es Salaam akiwa na mume wake Shakibu, akiwa ameambatana na mume wake. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao wakimzungumzia Zari the Boss Lady na mume wake. Maswali yamekuwa ni mengi. Je, Zari the Boss Lady amefuata nini tena Tanzania? Lakini ni mambo ya biashara zake. Nadhani huyu ni balozi wa Samsung. Nafikiria amekuja kuendelea kupromote kazi yake. Sasa mashabiki wakaja wakaandika maoni yao, kama huyu hapa, yeye amekuja akaandika maoni yake akisema tunakupenda sana Zari the Boss Lady. Tunakupenda sana Zarina, tunakupenda sana Zari the Boss Lady. Hapa akaja akasema kwamba ila hawa ujue bila Tanzania hawatoboi. Akaweka emoji za kucheka. Wakitaka kubosti asubuhi unawaona hao. Lakini huyu akaja akasema kwamba wamekuja kufanya nini jamani? Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba yani hao wakitaka kutrendi wanakuja Tanzania, na waandishi wa habari walivyo hawana kazi, wanatuendisha, wananiboa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanzania ni maji, usipokunywa utayanawa. Bongo au Tanzania ni maji, usipokunywa utayanawa, na usipoyanawa utayaoga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wa maana sana, watu wa maana kweli kweli. Lakini mbona Uganda hawampi kiki au Bongo hatunaga kazi ya kufanya? Naambiwa kwamba mbona Alice mama ya kwake Zari the Boss Lady na mume wake Shakibu hawampi kiki? Au Tanzania Bongo hatunaga kazi ya kufanya? Moja kati ya mdau anauliza swali hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wataweza kula futari ya magimbi kweli hawa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeshawachoka hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie waandishi wa habari ndo mnafanya anakuja anakuwa na kiburi huyu, mngekuwa mnamwacha kimya kimya wala asingepazoea Tanzania na wala asingewadharau sana wa Tanzania. Waandishi ni moja kati ya watu ambao tunampa kiburi sana Zari the Boss Lady. Tumekuwa tukimzungumzia, tumekuwa tukimsema, lakini hii ni kazi kama kazi zingine. Yani mwandishi wa habari hapo yupo kazini kama kazi zingine. Kama ni wewe, hebu imagine wewe mwenyewe hapo Upo kazini kwako, alafu kazi imetokea usifanye kwa sababu ya kitu fulani, do itakuwa ni kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba punguzeni makasiriko, mwenzenu kaja kikazi kama balozi wa kampuni ya DEP lo, lakini mama wa watoto wa Diamond Platnumz. Lakini kubali kataa, ZARI bila bongo hatoboi. Kwa hiyo Mange hela yake ililiwa bure. Mange Kimambi, pesa yako hela yako ililiwa bure. Moja kati ya mdau ambaye anauliza swali lake. Unajua Mange Kimambi alimlipa Shakibu ili aweze kufunguka mambo ya ZARI the Boss Lady, na akadai ya kwamba wameachana na mambo mengine kadha wa kadha, lakini leo hii tunawaona wakiwa pamoja. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje video hiyo? Unazungumziaje ujio wa ZARI the Boss Lady nchini Tanzania?